Tutaanza na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi, mbunge wa Bukene, sasa aulize swali lake.
Ukosefu wa nyumba za walimu katika maeneo ya vijijini unasababisha walimu kuhama maeneo hayo na hivyo kusababisha upungufu mkubwa wa walimu. Je, serikali haioni umuhimu wa kujenga nyumba za walimu wa shule za msingi vijijini? Swali hilo linatolewa majibu na Naibu Waziri TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi, mbunge wa jimbo la Bukene kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inakabili tatizo la ukosefu wa nyumba za walimu kupitia bajeti zilizotengwa katika kila mwaka. Katika mwaka wa fedha 2016/2017 serikali imetenga shilingi bilioni 13.9 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 1157 kwa shule za msingi na shilingi bilioni 11.1 zimetengwa kujenga nyumba 661 kwa shule za sekondari nchini. Aidha, kupitia mpango wa maendeleo ya elimu ya sekondari MES 2, serikali imepanga kujenga nyumba za walimu 183 katika shule za sekondari kwenye halmashauri mbalimbali zenye uwezo wa kuchukua familia 6 kwa kila nyumba. Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri ya wilaya ya Nzega katika mwaka wa fedha 2006/2007 imetengewa shilingi milioni 486.3 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu kwa shule za msingi na sekondari.
Mheshimiwa Selemani Zedi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nashukuru kwa majibu ya Naibu Waziri na hasa wazo la kudesign nyumba moja ambayo itaweza kuaccommodate walimu sita, kwa maana familia sita. Sasa swali langu ni kwamba je, serikali haioni sasa kwamba kuna umuhimu wa kusambaza hii ramani ya design hii ambayo nyumba moja inaweza ika-accommodate walimu sita kwa halmashauri zote na maelekezo maalum ili shule ambazo ziko vijijini sana halmashauri ziweze kutumia ramani hii na kujenga nyumba, kwa sababu ukiweza kujenga nyumba mbili tu manake tayari umeaccommodate walimu 12.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Suleiman Zedi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nikiri kwamba katika jimbo anazungumza Mheshimiwa mbunge na mimi nilikuwa kule aliponiagiza yeye mwenyewe kwamba nitembelee jimbo lake nikategemea miradi ya afya na kuona mambo mengine, changamoto za miundombinu. Na mimi naomba niseme kwamba ushauri huu tumeshaufanyia kazi ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha ramani hizi zinaenda kila halmashauri. Tunachokifanya ni kuhakikisha tunaweka mkazo sasa. Bajeti yote inayopatikana lazima tuelekeze katika mfumo wa ramani mpya ambayo kwa kiwango kikubwa inatija sana katika halmashauri zetu, swala zima la kupunguza tatizo la upungufu wa nyumba za walimu katika halmashauri zetu.
Mheshimiwa Mwanne Mchemba, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa wananchi wengi wamejitolea kujenga maboma ambayo wamejitolea kujenga zahanati, nyumba za walimu, na mpaka sasa hawajaweza kukamilisha halmashauri. Je, ni lini sasa halmashauri zitakamilisha miradi ambayo ni viporo ambavyo wananchi wameweza kujenga?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la mamangu Mwanne Mchemba, mama Mnyamwezi kutoka Tabora kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli maboma ni mengi na kumbukumbu yangu kati ya tarehe 12 na tarehe 13 nilikuwa kule Tabora katika mkoa wako, na nishukuru sana ushirikiano wako japokuwa ulikuwa na changamoto za kuuguriwa. Na katika kupita huko huko katika mkoa wa Tabora lakini na mikoa mingine, tatizo la maboma limekuwa kubwa. Ndiyo maana katika maelekezo yetu tumeagiza kwanza lazima tumalize vile viporo vya mwanzo Kama maboma ya ujenzi wa zahanati, ujenzi wa nyumba za walimu, lazima tumalize hilo kwanza. Na ndio maana mtaona katika maelekeo ya bajeti yetu itakuja mwaka mwingine wa fedha unaokuja, tutahakikisha swala zima la maboma sio swala katika sekta ya elimu peke yake, hali kadhalika katika sekta ya afya tumalize hayo, alafu ndio tuweze kuanza upya. Haiwezekani kwamba wananchi wamefanya nguvu kubwa za kutosha alafu nguvu zikapotea bure. Serikali imeliona hiyo, na ndio maana tuna mpango mkakati mpana sana kuondoa kero hiyo katika jamhuri yote ya Tanzania.
Mheshimiwa Mary Nagu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kunipa nafasi hii. Naomba kuuliza swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kufanya bidii yote ya kutengeneza madawati kwa ajili ya watoto wa shule, na kwa sababu madarasa hayatoshelezi, kuna hatari ya madawati hayo kuharibika. Je, wakati haujafika wa sasa kuwa na mpango mzuri kama ulivyokuwa wa madawati kutengeneza madarasa, hasa pale ambapo tunazingatia wananchi wameshajitolea kwa kiasi kikubwa? Je, ni mpango gani ambao serikali unaweza ukaufanya ili tuwe na madarasa ya kutosha kuweka madawati ambayo tumeyatengeneza wote? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mama Mary Nagu, mbunge wa Hanang kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli, kwanza naomba tupongeze juhudi kubwa za Watanzania. Mheshimiwa Rais alipotoa maelekezo kwamba tuondoe tatizo la kero wanafunzi kukaa chini na wengine kukaa katika mawe, sasa Watanzania tushirikiane kwa pamoja kutengeneza madawati. Mheshimiwa Spika, naomba nikiri kwamba zoezi hili limefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, lakini tupende kupongeza na bunge lako hili kuhakikisha kwamba limeweza kutoa mgao wa madawati katika kwa majimbo mbalimbali kuweza kupunguza ile kero ya madawati katika maeneo yetu. Lakini ni kweli tatizo la kwanza ukipunguza, maanake tumetoa tatizo la wanafunzi wanaokosa shuleni, watoto elimu bure, tumepata changamoto, tumepata madawati, lakini sasa hivi tuna tatizo la vyumba vya madarasa, hali kadhalika na vyoo. Ndio maana katika mpango mkakati uliokuwepo hivi sasa katika bajeti hii ya mwaka wa fedha tunaondoka nao, tunaona kwamba kutakuwa na ujenzi wa madarasa katika maeneo mbalimbali na ujenzi wa vyoo, matundu ya vyoo. Hata hivyo, naomba niwahimize Watanzania wote, japokuwa serikali itakuwa na mpango mpana sana kuhakikisha kwamba tunaondoa kero ya vyoo na kero ya vyumba vya madarasa, hali kadhalika nyumba za walimu kama nilivyosema awali, lakini waombe Watanzania kwamba tuendelee kushirikiana kwa pamoja vile vile kama tulivyofanya katika madawati, basi tufanye tena katika nyumba za walimu, hali kadhalika madarasa. Mwisho wa siku ni kwamba tukipata elimu bora, hii yote ni maslahi mapana kwa nchi yetu. Asante sana.
Tunaendelea waheshimiwa. Mheshimiwa Anthony Kalist Komu, mbunge wa Moshi Vijijini, swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa James Mbatia.
Halmashauri ya wilaya Moshi ilitangaza zabuni mwaka 2012. Tenda hiyo ilihusu mradi wa mfumo wa kusambaza maji na ungehusisha vijiji vya Mande na Tela katika kata ya Old Moshi Magharibi. Hadi sasa mradi huo haujaanza. Je, ni lini serikali itaanza kujenga mradi huo muhimu kwa wananchi?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Swali hilo linaendelea kutolewa majibu na Naibu Waziri Mheshimiwa Selemani Jafo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anthony Cres Komu, mbunge wa Moshi Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2012-2013 serikali halmashauri ya wilaya ya Moshi ilitangaza zabuni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mikubwa mitatu ya maji, yaani Korini, Bori na Tela Mande, ambapo kampuni ya Jandu Plumbers Limited ya Arusha ilipata zabuni hiyo. Kulingana na upatikanaji wa fedha, kipaumbele kiliwekwa kuanzia utekelezaji wa mradi wa Korini na Bori ambayo imekamilika. Mradi wa Korini umegharimu shilingi bilioni 1.2 na umekamilika mwaka 2014, na mradi wa Bori umekamilika mwezi Juni 2016 na kuzinduliwa na mbio za Mwenge. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa mradi wa Tela na Mande umepangwa kuanza mwaka 2016-2017 baada ya kukamilika kwa miradi mikubwa miwili ya Korini na Bori. Mradi huo umetengewa shilingi milioni 759.4 kwa ajili ya kuimarisha chanzo cha Masokeni pamoja na miundombinu mingine ya kusambaza maji kuwafikia wananchi.
Mheshimiwa James Mbatia, swali la nyongeza.